Hivi Frida, unavaa kiuno namba ngapi?
Juzi kati nilikuwa navaa 28 lakini sasa hivi navaa 27.
Ah, mambo ya gym haya.
27 inaelekea 26 kama nikiweza kupambana zaidi. Muscles zikianza kushow up nene, sijui abs.
Noma sana.
Na kwa nini?
Mimi na mwanangu mmoja anaitwa Johnson, ni mdogo kuliko mimi lakini anavaa 37 sasa hivi.
We!
Kunayo namna.
Na kitambi pia kimeunganikana hapo. Mchezo.
Nadhani ameunganisha na madeni. Hicho kiuno kina upana wa madeni pia. Ni noma. Anyway, unaambiwa hivi, kiuno zaidi ya inchi 40 kwa mwanaume na 35 kwa mwanamke ni hatari.
Johnson. Hello.
Nimesoma hiyo headline kwa sauti ya Dr. Janabi, Professor Janabi.
Kwa nini?
Ndio hii sasa tuipate kwenye page number 1 leo. Mkurugenzi mtendaji wa Hospitali ya Taifa Muhimbili, Professor Janabi, ameiambia Amplifier kwamba kitaalamu, iwapo mwanaume yoyote yule bila kujalisha kimo wala umbo, kama kiuno chake kikipimwa kinazidi inchi 40 na mwanamke yoyote yule kama kiuno chake kikipimwa kinazidi inchi 35, basi hiyo ni ishara mbaya yenye dalili ya matatizo ya kiafya. Yeah.
Jamani, kwa nini kwenye kiuno?
Naomba kwanza ninywe maji, ni pazito.
Kwa nini kwenye kiuno?
Dr. Janabi amesema wenye viuno vikubwa kuzidi kiwango cha kitaalamu huwa katika uzito mkubwa katika hatari ya kupata magonjwa yasiyoambukiza. Kwa mujibu wa Profesa Janabi, mwaka huu wa 2024 Hospitali ya Taifa ya Muhimbili imekuwa ikipokea ongezeko la wagonjwa wa moyo wenye uhitaji wa kupandikizwa betri maalum kwa ajili ya umeme wa moyo, na hii yote ni kwa sababu ya uzito mkubwa.
I see. Hatari. Hatari, hiyo sio poa kabisa. Mimi nawajua watu ambao ni mabinti wana kiuno 40.
40?
Si ndio? Na hapo wasichana takiwa tuishie 60 na ngapi?
Wasichana inabidi waishie, ngoja niangalie tena hapa. Ndio jitafakari hapa, lazima muangaliane. Bana, vipi kwako?
Sio poa.
Yeah. Kiuno kwa mwanaume kisizidi, ambacho kinazidi inchi 40 na kwa mwanamke kikiwa kinazidi inchi 35 Ni shida.
Ni tatizo.
Ni shida. Profesa Janabi mwenyewe huyu hapa, kwani isiwe tabu wala.
Kwa kweli.
Sasa wale mafundi cherehani nilikuwa naomba tuwapime kina baba wote, tuwapime kina mama wote. Baba yoyote mwenye kiuno zaidi ya inchi 40 afya yake ni changamoto. Kina mama wote wenye kiuno zaidi ya 35 afya yake ni changamoto. Maana yake ana uzito mkubwa. Sasa utakuletea magonjwa yasiyo kuambukiza. Kwa wale mafundi cherehani, kuanzia kesho mchangamkieni, msiwachaji sana, lakini wapimeni kina mama na wapimeni kina baba. Kama vile pombe haijawahi kumwacha mtu salama na vitambi havijawahi kumwacha mtu salama. Sawa. Magonjwa ya moyo yamekuwa mengi sana. Kiharusi, mfumo wa umeme pale tu, kila siku tulikuwa tunawekea watu betri, kwa sababu betri yako ya kawaida kwenye moyo wetu kuna mfumo wa umeme, zimekuwa zikiharibika. Kwa hiyo tunabidi tukuwekee betri ya tunazotengeneza pale sasa, zinazonunuliwa, zinazotengenezwa na binadamu. Kwa tukiweza kukinga, tukajiangalia, haitakufikisha huko. Na kwa wale wenye tatizo la shinikizo la juu la damu, high blood pressure, wazee wangu, kina mama, naomba kama umeandikiwa dawa na wewe, kila ukiamka asubuhi chukua dawa yako kunywa, kwa sababu huwa nasema ukiwa na bahati mbaya ukipata kiharusi, ukiwa na bahati mbaya kitakuacha mzima, lakini utakuwa na kilema kwa sababu utapooza upande mmoja.
Hey. Kwa hiyo tuzingatie tafadhali ushauri au neno la Profesa Janabi kwamba kiuno cha mwanaume kisizidi inchi 40 na kiuno cha mwanamke kisizidi inchi 35. Frida ana kiuno 18. Kwa hiyo yuko vizuri.
18 mchezo, nimekwambia 27.
Kwa kuzingua.
Wewe una kiuno ngapi? Kiuno ngapi?
Mimi 34.
34.
Eh.
Okay. Sasa huyo mtu mwenye, lakini do you think watu wengi wana kiuno ngapi? Unadhani wana kiuno hizo 30 na ngapi?
Kuna mtu kanitext hapa, kuna mtu ana kiuno 107. Hamna bana. Na kuzingua.
Hamna mtu mwenye kiuno 107.
107 hapana, haijatokea.
No, lakini tumsikilize jamani, afya muhimu. Kuna video niliona mahali. Kuna mzee mmoja ambaye ni mtu mzima sana akasema kufanya mazoezi kuna kusaidia. Yaani kwa mfano ukiamua ku make a decision kwamba huu mwaka mimi nafanya mazoezi, inakupa nafasi ya miaka 3 mbele ya kuishi. Yaani mwili wako unakuwa una hiyo uwezo.